Biwi la simanzi limetanda katika mtaa wa Kisumu Ndogo huko Malindi kufuatia kifo cha mwana wao. Kulingana na wazazi wake, kijana Jimmy Mas Mongala aliyekuwa na umri wa miaka 17 alikuwa na binamuze na rafikize harusini, kisha wakala pamoja kabla ya kuondoka na kupatana na maafisa wa polisi ambao walifyatua risasi na kumuua papo hapo. Mamake mzazi Grace Kambi anaitaka serikali kuingilia kati ili kuhakikisha haki inapatikana na matumaini ya mama kumlea mwanawe akikatizwa ghafla na mtutu wa bunduki.
Serikali inisaidie kwa kila upande. Juu mimi natafutia mwanangu, mwanangu hakuwa akichukua cha mtu. Mwanangu alikuwa sio mhalifu. Mwanangu alikuwa ni mtu ambaye hata akiona vita mahali popote anatoweka.
Watetezi wa haki za kibinadamu kupitia shirika la Malindi Social Justice Center wameibua maswali kutokana na kuuawa kwa kijana huyo ambaye alitarajiwa kuukalia mtihani wake wa gredi ya 6 unaoendelea kote nchini.
Maswali yenye tuko nayo ya kwanza ni kuwa what happened to the right of life? Kwa sababu hata kijana akuwe mhalifu aina gani, hakuna sheria yoyote Kenya ambayo inaweza kupatia ruhusa askari yoyote kupiga risasi na kumaliza mtu yoyote.
Kwengineko, maandamano ya vijana wa Gen-Z yaliyofanyika kuanzia mwezi Juni mwaka huu yaliyosababisha maafa na kujeruhi mamia ya vijana yamewaacha wengi na makovu. Henry Omondi Ocheng ni mmoja waliosalia na makovu na uchungu mwingi baada ya kupigwa risasi mguuni wakati wa maandamano, hali ambayo imebadilisha kabisa maisha yake.
Tarehe 25 Tuesday mwezi wa 6. Sasa ni mimi natembea tu kwa barabara, lakini nimepata kama hii risasi amekuja kwa mguu. Sasa watu wa boda kama rafiki ndiye amebeba, nimepeleka huko kwa hospitali.
Henry anasema sasa anaishi na ulemavu na hawezi tena kufanya vitu alivyokuwa akifanya kama vile biashara yake ya bodaboda. Kando na hayo, imekuwa vigumu kwake kukidhi ada za matibabu, kwa akimshukuru gavana Siaya kwa kumsaidia kulipa upasuaji wa kutoa risasi hiyo iliyokuwa kwenye paja.
Sasa mimi naomba tu mtu yoyote asaidie mimi. Tupate hizo vitu ndio nataka. Yeah, naomba tu Mungu hata yani watu wote yani Mungu, kama mtu uko na Mungu akuje nisaidie mimi tupone.
Anasema ugumu wa maisha na hali mbaya ya afya inayomkumba imempa mzigo mke wake ambaye ni Lucy Akoth, ambaye sasa amechukua jukumu la kuisimamia familia huku akiomba wahisani na serikali kujitokeza na kuwapa msaada.
Tangu apate ajali bado tujalipa rent. So tunaomba a good Samaritan mwenye anaweza kutusaidia.
Busara Naman, K24 saa 1.